Lakini waliachana, siwezi kueleza chanzo cha kuachana chao juu wakati huo nilikuwanga mdogo, singejua ni nini wameachania. Waliachana, mama alienda Uganda, akakaa kwa wazazi wao, kukaa kwa wazazi. Wakati huo tukiwa tu wadogo, tulikuwa tunaenda tu kibarua kibarua. Mimi nilikuwa naona hatuwezi, kwa nini hatuwezi soma? Nilikuwa namuuliza mama, mbona hatuwezi soma? Kila wakati ni kibarua kibarua. Angalau tuende kwa wenyewe kibarua tupewe pesa kidogo. Alikuwa ananiambia hapana Joyce, hapa hakuna, huku hakuna nini, hakuna maisha, kazi tu ni kibarua, mng'ang'ane na kibarua. Sasa mimi wakati huo nilikuwa nikikuwanga mkubwa, kitu miaka 17, nikakuwa mkubwa nikiwa na kitu miaka 17 hapo, nikauliza mama mwingine, na huku Kenya kwenye unaenda, juu mama alikuwa anaenda Kenya, alikuwa anakuja Kenya akirudi Uganda. Nikamuuliza, na huku Kenya kwenye unaenda naweza pata nini kazi? Akaniambia kazi ni mingi sana huko Kenya, ungetaka tuende? Mimi nikamwambia mimi si nikakubali, nikakuja tukafika huku tu Kenya. Mahali penye alikuwa amenileta sijui ni wapi, ni nini, alileta na huku Rongai, lakini sijui ni wapi kabisa haswa saizi siwezi kumbuka ni wapi. Sasa mimi vile huyu mama alinileta, ikifika wakati ilifika jioni akaniletea mwanaume, akaniambia huyo mwanaume ndio bwana. Nikamuuliza, Guy, mimi sijakuambia uniletee bwana, mimi nimekuambia nataka kazi. Akaniambia hapana Joyce, bwana ndio huyu, na saizi hakuna kazi za nyumba, ndio chukua bwana mkaishi na yeye. So kwenye maisha ilikuwa magumu, unataka kurudi kwenye na kwenye maisha ni magumu. Nikamwambia a a, nilikuwa ningetaka kazi ndio niweze kusaidia mama yangu nini hizo nini vitu mambo ndogo ndogo. Akaniambia hapana, chukua bwana. Vile nilikataa bwana, akaniambia nitokelezee kwake. Akanifukuza usiku. Vile nitokelezea, nikatokelezea huyo mwanaume alikuwa ameniletea, huyo mwanaume akawa ananifuata tu kwenye ninaenda kwa barabara, kwenye nakaa anakuja ananiambia, wewe huwezi kubali bwana, na unajua bwana atakusaidia mambo mengi, huwezi kubali bwana, na ukinikataa huku kwa barabara utarepiwa na utafanya mambo mabaya, either urepiwe ama uuawe. Unataka gani? Unataka kukaa na mimi ama unataka kurepiwa uuawe? Nikamwambia hapana. Nikakubali kwa sababu nilikuwa na hali ngumu sana. Nikakubali, tukaenda tukakaanisha na yeye, tukakaa. Lakini tukikaa na huyo mwanaume tulikuwa tunavurugana sana juu hakuwa angetaka niende nikae na wanawake wengine hapo nje, angetaka nikae na wamama wengine nipige story hivyo, hangetaka hivyo, alikuwa anataka nikae tu kwa nyumba nimejifungia kwa nyumba. Wakati mmoja vile tulikuwa tunakaa tu na yeye, wakati mmoja aliamuka, sijui ni nini kulienda. Venye aliamuka alikuwa ni kaa hajielewi, kaa wazimu, akawa anakimbia kwa barabara, anatoa manguo, anajiongelesha, anaenda anagonga magari za wenyewe na mamawe, akashikwa akawekwa ndani na chief. Chief baadaye akamtoa, akaambia chief, saizi niko sawa, nitoe ndani niende nikaone bibi yangu na mtoto. Vile aliachiliwa akakuja kwa nyumba. Akakuja kwa nyumba akilala akisema, ah, Joyce, huku naona mambo si ya kawaida, huku naona ni kaa kitambaa red sijui nini, mambo mengi zenye wazimu anaweza ongea. Hiyo usiku kitu saa nini, kitu saa 9, saa ilikuwa around saa 7 ya usiku, akatoka akaenda. Vile alienda hapo, vile alienda akakaa kidogo hapo hapo, nikaambiwa na mama mwingine, Joyce, umesikia kuna mwanaume amechomewa huko ng'ambo, na chanzo chenye amechomewa ati amekuwa akigonga madirisha za wenyewe, wamefikiria ni mwizi akamchoma. Lakini kwa saa hizi usiende, saa hizi wewe rudi kwa nyumba ulale, pumzike, kesho tutaenda kuona ni nani huyo alikuwa anafanya, alikuwa anachoma nini, anagonga gonga nini madirisha za wenyewe akachomwa. Nililala, ikafika kitu saa 3, saa 4, huyo mama tu akanirudia.
Akaniita, "Joyce, kuja, lakini usistuke, tukienda utaenda kuona usistuke." Nikamuuliza, "Evans ako sawa kweli ama ni nani mmeona? Ni Evans?" Akaniambia hapana, huyo sio Evans, lakini huyo mtu ako tu kwa hali poa, lakini wewe utaenda tu kumuona. Vile nilienda nilistuka, nilipata mtu amechomwa. Amechomwa hivi, kumebaki tu hapo kwa miguu. Hapo kwa mguu ndio nikaona enyewe huyu ni Evans, huyu ni bwana yangu.